Muingie upadre mkiwa na nia kubwa zaidi ya kuchunga kundi la Kristo, kumpenda Kristo kwa kulisha kundi lake. Upadre wetu ni kielelezo cha mapendo, ni kielelezo cha uchungaji. Yanayozidi hayo yanapunguza thamani ya upadre, yanapunguza ile sadaka tunayoitoa kwa njia ya upadre.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya Jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya Upadre ni kipindi mwafaka cha kuyatafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini. Huu ni muda wa kumwimbia Mwenyezi Mungu tenzi wa sifa na shukurani kwa wale wote waliojisadaka bila ya kujibakiza katika kupanda, kupalilia, kukuza na hatimaye kukomaa kwa mbegu ya daraja takatifu ya Upadre ambayo ni daraja ya uaskofu kama wanavyofundisha mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Askofu amekabidhiwa huduma ya jumuiya pamoja na msaada wa mapadri na mashemasi kuongoza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu akiwa kama mwalimu wa mafundisho matakatifu, kuhani wa ibada takatifu na mhudumu wa uongozi. Kumbe maaskofu kwa namna bora na dhahiri wanashika nafasi ya Kristo Yesu mwenyewe aliye mwalimu, mchungaji na kuhani mkuu na kutenda katika nafsi yake. Daraja takatifu ya upadre inawawezesha mapadre kupokea chapa ya Roho Mtakatifu ili kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Hapa ni mahali ambapo imani inapiaishwa tena kadiri ya padre anavyojiweka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa toba na uongofu wa ndani, jambo ambalo linamwezesha kuzaa matunda ya ajabu katika maisha na utume wa kanisa. Yote haya yanawezekana ikiwa kama padri ana imani thabiti na anatambua kile anachopaswa kutenda na anakitenda kwa ari na moyo mkuu. Mapadri watambue kwamba wao kimsingi ni watu wa imani waliopewa dhamana ya kuwaimarisha ndugu zao katika Kristo ndani ya kanisa kwa kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Mapadri ni wahudumu wa neno la Mungu, sakramenti za kanisa na ni mashuhuda wa huduma na Injili ya upendo. Ni katika muktadha huu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tarehe 11 Julai 2021 akiwa ameungana na watu wa Mungu parokia ya Mtakatifu Patriki Wawa, Jimbo Kuu la Mbeya, amemwimbia Mwenyezi Mungu tenzi wa sifa na shukurani kwa wito na zawadi ya daraja takatifu ya upadre aliyopewa na hayati Askofu James Sangu wa Jimbo Katoliki la Mbeya, akiwa ni shemasi wake wa mwisho kupewa daraja takatifu ya upadre kabla ya kufikwa na mauti. Maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 katika ngazi ya kijimbo yatafanyika tarehe 12 Septemba 2021 kwa kuwashirikisha mapadri wengine kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania waliosoma na hatimaye kupewa daraja takatifu ya upadre na Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kunako mwaka 1996. Katika hali ya ugonjwa huko, Askofu James Sangu akiwa ameambatana na daktari wake binafsi walifika parokiani Wawa tarehe 10 Julai mwaka 1996 na hatimaye akampatia daraja takatifu ya upadre hapo tarehe 11 Julai mwaka 1996. Askofu Mkuu Nyaisonga amewashukuru watu wote wa Mungu waliofika kujumuika pamoja naye ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wito na zawadi ya daraja takatifu ya upadre. Amewashukuru wale wote waliojisadaka bila ya kujibakiza katika kupanda, kutunza, kupalilia na hatimaye kukomaa kwa mbegu ya wito huu. Anawashukuru wale wote wanaomsaidia kutekeleza vyema wito wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Anawaomba waendelee kumsindikiza kwa sala na sadaka zao ili aweze kutekeleza utume wake kikamilifu. Na Abati Pambo Martin Mkolo wa OSB wa Abasia ya Mbimu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga amempongeza Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa kuwa ni mtu wa watu, kwa kujikita katika fadhila ya upole, huruma na unyenyekevu pamoja na upendo. Ni kiongozi anayependa kuona haki, amani na maridhiano yakitawala kati ya watu wa Mungu. Ni mchungaji mwema na hodari anayejitahidi kuwakusanya watu wa Mungu ili kuwapeleka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo. Askofu Mkuu Nyaisonga daima anajitahidi kuongozwa na kauli mbiu yake ya kiaskofu, nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Abate Pambo Martin Mkolo wa OSB amewataka waamini kuchapa kazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo ya familia zao na taifa katika ujumla wake.
Watambue kwamba uvivu ni dhambi. Waamini wajitahidi kuifahamu na hatimaye kuitangaza imani yao kwa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamempongeza Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre. Katika kipindi hiki cha miaka 25, matendo makuu ya Mungu yamejidhihirisha katika maisha na utume wake kama mchapakazi, mpenda haki na amani. Askofu Mkuu Nyaisonga alizaliwa tarehe 3 Novemba mwaka 1966. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 11 Julai mwaka 1996 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 9 Januari mwaka 2011 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Dodoma, na tarehe 19 Machi mwaka 2011 akawekwa wakfu na Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, na hatimaye kusimikwa kuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Dodoma. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 17 Februari 2014 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Mpanda na kusimikwa tarehe 4 Mei 2014. Tarehe 21 Desemba mwaka 2018 akateuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbeya na kusimikwa rasmi tarehe 28 Aprili 2019 katika maadhimisho ya Jumapili ya Huruma ya Mungu. Ibada hii ya misa takatifu ilihudhuriwa pia na hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano, aliyewashangaza watu wa mataifa kwa kukusanya sadaka kutoka kwa vigogo waliokuwa wamehudhuria ibada hii ya misa takatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika shamra shamra patashika nguo kuchanika katika maadhimisho kama haya, wazamiaji hawakosekani. Baba Nyaisonga, usishangae kwa kuta wazamiaji tarehe 12 Septemba 2021 wakitinga timu huko Mbeya. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa kwa mapozi.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe ulivyonena, na naja kufanya mapenzi yako,